Shalom shujaa wa Bwana. Hakika hii ni siku nyingine njema nzuri ya kumpendeza Mungu. Mungu ninayemwamini ni Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri, Mungu ambaye anafurahishwa na kustawi na kuongezeka kwako. Ni Mungu mwema, Mungu ambaye anakupenda. Na kwa sababu yeye anakuwazia mawazo mazuri, yeye kila siku hufundisha neno lake ili upate kujua ni nini ulio wajibu wako, na katika kujua wajibu wako upate kumruhusu yeye kutekeleza sehemu yake. Mungu anakuwazia wewe mawazo mazuri, na ndiyo maana anataka ujifunze kila siku neno lake. Maandiko matakatifu inatuambia katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba kumbe kuna namna ambapo tunaweza tukampendeza Mungu. Sasa mimi ninajua ni fahari ya kila mtu kuona kama Mungu anamfurahia, lakini Mungu anaweka bayana katika neno lake ya kwamba ni nini tunatakiwa tufanye ili tuweze kumfanya yeye atufurahie, ili tuweze kumpendeza. Neno linasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Ina maana kama tunataka tumpendeze Mungu, basi ni lazima tuenende kwa imani. Ni lazima tuwe watu wa imani. Imani ni nini? Katika kitabu cha Waebrania hii sura ya 11 mstari wa kwanza neno linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa lugha nyepesi, kuwa mtu wa imani ni kuwa mtu wa kuamini kile ambacho Mungu amesema juu ya maisha yako. Je, Mungu amesema nini kuhusu wewe? Mungu amesema ya kwamba niite nami nitakuitikia. Hivyo basi kitendo cha wewe kwenda mbele za Bwana kwa maombi huko ni kuonyesha imani. Unapokutana na changamoto, kitendo cha kumuita yeye ya kwamba Mungu umesema katika neno lako nikuite, na ndio maana nakuita, hapo umeenenda katika imani na hapo umempendeza. Kitendo kama unapokutana na changamoto ukamwambia Mungu ninaomba msaada katika hii changamoto, hapo umekuwa mtu wa imani, umemwamini yeye na ndio maana ukamshirikisha katika changamoto yake. Neno linasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Mungu wetu anataka tumpendeze, anataka tuishi maisha ambayo yatamfanya yeye atufurahie kila siku, na ndio maana anatuelekeza neno lake ya kwamba kama tunataka tumpendeze, kama tunataka tuishi maisha ya furaha ya kila siku, basi ni lazima tuenende katika imani, lazima tuamini kile ambacho yeye amesema katika neno lake. Maandiko yanatuonyesha katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17 ya kwamba chanzo cha imani na kusikia, na kusikia kunakokuja kwa neno la Kristo. Tunaposema kuhusu kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, tunapoongelea kuhusu kuishi maisha ya imani, tunaongelea kuishi kwa kufuata neno la Mungu. Je, maandiko yanakuelekeza uishi namna gani? Vile unavyofuata maandiko, vile unavyoishi ndivyo unavyoishi kwa imani, na jinsi unavyozidi kuishi kwa imani ndivyo unavyozidi kumpendeza Mungu. Lakini kama utaishi ukipingana na neno la Mungu, ukipingana na maandiko, ina maana moja kwa moja wewe huishi kwa imani. Na kama huishi kwa imani, maandiko yanasema huwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo huu ndio wito haswa ambao ninakwambia ya kwamba neno linaeleza njia sahihi ya kumpendeza Mungu ni kuishi kwa imani. Na kuishi kwa imani ni kuishi kwa kufuata neno la Mungu, kwa kufanyia kazi maagizo ya neno la Mungu. Kwa lugha nyepesi, njia sahihi ya kumpendeza Mungu ni kuishi kwa kufuata maagizo ya neno lake. Soma Biblia kila siku, alafu kusudia kufanyia kazi maagizo ya neno lake, maana hiyo ni njia ya uhakika ya kumpendeza Mungu.